Please respect nani request ya Rachel. Unachoma. Sawa.
Request ya Rachel, mngeamia tu mali safi ndiye amerecord familia. Guys, people can tell you kama nimerecord familia ya Rachel.
Sawa, ni sawa.
Anytime nikiingia live nilikuwa nafanya hivi simu. Hakuna mahali. Hakuna mahali guys.
Okay, ni sawa, ni sawa Cindy, ni sawa, lakini stop, unachoma. Sawa.
Sawa, nimesikia.
Eh, tulia, tulia.
Na.
Calm down, tulia.
Hi ladies and gentlemen, so guys, nimerudi tena na nataka kuongelelea Cindy. Guys, unajua hizi news tuliletewa na Cindy. Cindy ndio alikuja kwa TikTok kuambia watu Otuoma amekufa. Na hiyo kitu nimekaa tu nikifikiria juu sisi Wakamba we don't do that. Kama ni mtu amekufa, kuna ile sijui ni watu wa nyumba kumi ndio wanaendanga kuambiwa kwanza, watu wa chama, watu wa huko home, but sisi we don't say that. Unajua Cindy yeye, imagine ndio hawa wanapeleka Otuoma hospitali, ati walikuwa na party ya Rachel Otuoma. All of a sudden Otuoma anakuwa mgonjwa, akina Cindy wanampeleka hospitali, anakufia kwa njia na wao hawakuwa wanajua. Kufika hospitalini wanaambiwa Otuoma ako kwa koma, hatuwezi mnini saa hii, gojeni kidogo. So kidogo kidogo wanaambiwa amekufa. We, watu wanaingia kwa live wanaanza kulia. Cindy ndio huyo. Imagine kulikuwa na mademu wengi na mpaka wanaume wengine na Cindy. Kulikuwa mpaka na akina Anabenta. Lakini imagine of all people, Cindy anachukua simu anaanza kurekodi watu na watu wanalia. Wanalia kwa nini? Kwa sababu Otuoma amekufa. Nani amejua? Nani walijua wa kwanza? Si ni sisi TikTokers tulijulia wapi? Kupitia Cindy, si ndio? Imagine you can't guys, hiyo kitu imenikula sana akili, acheni niongee initoke. You can't imagine sisi watu wa TikTok tunajua Otuoma amekufa, lakini mamake mzazi ajui, sistake ajui, mabrothers hawajui, majirani hata hawajui, lakini sisi watu wa TikTok kila mtu amejua Otuoma alikufa. Nataka uweke hiyo picha, uweke hiyo picha uniambie kama ina play vizuri. Na nyinyi mnajua tu vizuri Rachel Otuoma hajakuwa in good terms na wale watu wa kina Otuoma. Okay, Otuoma amekufa, nyinyi ndio wao mumeenda live ati mnajirecord mukilia, like you guys were you celebrating ama ni nini? Unajua Cindy mimi alinishangaza. Cindy nafikirianga ako na akili lakini hana akili. Cindy hana akili, alifanya makosa kubwa sana. Okay, ndio hao tena. Kesho yake, si mnajua alikufa usiku. Kesho yake ndio hao wako, walikuwa mochari gani? Sijui ni Shalom ama ni wapi. Ndio hao wanatuonyesha, imagine wako mochari. Aya, Cindy ndio huyo ako live, ameenda kwa mochari ako live, anatuonyesha, anatuambia Otuoma ndio huyo, Otuoma huyo ni Otuoma, anaingizwa kwa gari, angalieni, anatuzumia. Jesus of Nazareth, anatuzumia tuone maiti ya Otuoma. Nilijiuliza mpaka gari imeandikwa, ilikuwa imeandikwa Mona Lisa sijui whatever. Ilikuwa gari ya PL Black imeandikwa Mona Lisa sijui whatever. We, naona tu Cindy anaendelea na kutuzumia, anatuambia angalieni, hiyo ni mwili ya Otuoma. Tunamtoa hapa tumpeleke kwa mochari ingine. Ndio huyo. Ndio, ai, unauliza hawa watu are they celebrating ama what is not happening? Eh? Mpaka ana film mpaka watu wa nini? Watu wa familia. Ah, hiyo kitu mimi hapana. Hiyo kitu haikunikalia vizuri. Akiwa imagine watu wanalia like watu wamefiwa. Mpaka anaulizwa na Rachel Otuoma ako wapi? Anazoom Rachel Otuoma. Wewe Cindy, mimi nikikupata, nikiweza kukupata naweza kukuwekelea vibaya sana. Akiwa na mali safi walikuwa live. Mimi nilikuwa live na wao hapo nikiona kila kitu. Na ukumbuke kwanza Cindy amenikumbusha kitu. Mnakumbuka Cindy alienda kwa mazishi ya nani kama amelewa, ya Brian Chira.
Akaenda kuanza kulia huko akisema hakuwekewa chakula, sijui matanga ya Wakikuyu inakuanga aje. Cindy kwanza umenikumbusha. Ji, mpaka nimeona clip Cindy akisema ati achanwe na yeye Amon, ati Otuoma alikufia kwa mikononi yake. Otuoma ni Mluya na Cindy ni Mjaluo. Kaa kando Cindy. Kaa kando na utoke kwa hii familia ya wenyewe Cindy. Let them mourn with peace. Who are you? Mpaka imagine, mpaka guys, mpaka Trisha Khalid alipigia Cindy simu akamwambia aache kuweka kila kitu kwa mitandao. Aki, it is not good at all at all. Yani Cindy, hebu nikuulize, huyu angekuwa bwanako, ungetaka afanyiwe hivyo vile unamfanyia Otuoma? Unatuonyesha kila kitu, mpaka mwili wa Otuoma unatuzumia, mpaka unatuzumia ambulance yenye inabeba Otuoma. Are you out of your senses, Cindy? Hmm? Ingekuwa ni bwanako. Unajua guys, Rachel hawezi ambia Cindy, acha kufanya hivyo, acha kuingia live. Eh? Hawezi mwambia hivyo, hana nguvu. Alafu pia maybe watu wenye walikuwa hapo karibu walikuwa wanamuogopa. How dare are you? Unaenda mochari, unaanza kuchukua video watu wa wenyewe na hujawauliza ruhusa. Mnajua hii familia haijakuwa in good terms. You TikTokers sijui ni nini imewaingia, mko na kaushetani ama ni nini? Cindy, umefanya makosa kubwa sana. Unajua guys, nimekuja nikajiuliza what if juu hata ma brothers na ma sisters ni kama hawakuangi in good terms na Rachel. What if wata create stories, wadanganye waseme ni kama Rachel ndio aliambia Cindy aingie live, ambie watu na by the way Rachel, ebu niwaulize, Cindy alipewa ruhusa ya nani ya kutangaza kifo cha wenyewe? Who is she? Like, who is she? Unajua alikosea sana. Najua mwezi elewa, lakini Cindy alikosea sana kutangazia watu kifo yeye wa kwanza. As who? Cindy kwanza msikuwe mnamuita kwa vitu zingine you guys. Ni mara ngapi Cindy amewaibisha amusikiangi? Ni mara ngapi? Cindy please. What you did, hata sijui kama mtoto anaweza fanya hivyo. Wewe ulipewa ruhusa ya kukuja kwa social media kutuambia na imagine Cindy alikuwa amekaa very comfortably. Saa hizo tu ako kwa simu ati ako live. Watu wanalia huko, yeye ako live akisema, oh, tulikuwa tunacheza game. Alafu Otuoma akagonjeka tukampeleka hospitali. Hata imagine your statement, how will that video clip be deleted from TikTok? At least watu wa familia wasiwaiona, at least mamake asiwaiona, mamake Otuoma asiwaiona hiyo kitu. Cindy alikaa vizuri akaanza kuelezea, tulikuwa tunacheza match. Sasa Rachel akatuambia end the live, end the live. Sasa tukakimbiza Otuoma hospitali, kumbe Otuoma alikufia kwa njia. Daktari wakatuambia ako na koma, sijui nini, bla bla bla. Akitulilia tukaingia live tukaanza kulia tukalia. Au sisi Wakamba walai, hiyo ni abomination. Mtu hata akikufa unaitanga like kama kwetu ushago, mtu akikufa kuna ule mtu anaitangwa, anakuja anaambiwa, ndio huyo mtu anaenda anapigia hao wengine simu. We Cindy nimesikia akisema matanga ni ya Wajaluo, achwanwe na yeye Amoni Otuoma ati amekufia kwa mikono yake. Cindy, you are very foolish. Guys, kama nimekosea naomba mnisamee, lakini Cindy alikosea sana kutangaza kifo cha Otuoma kwa mitandao wakati ambao hata familia yao haikuwa imejua. Wacheni tu nisiongee sana, lakini guys, kama kuna mahali nimekosea naomba mnisamee tafadhali.